Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, ikiwa jukumu langu ni kukujuza yale yote yaliyojiri katika vilabu mbalimbali ndani ya klabu mbalimbali barani Afrika. Tupokee taarifa hii hapa ambayo inamhusu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club, si mwingine ni Mohamed Mo Dewji. Ameitisha kikao cha haraka na kocha mkuu wa timu hiyo ambaye ni Didier Gomes Da Rosa kwa ajili ya kuhakikisha wanapata mbinu sahihi za kuimaliza Yanga kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii. Simba inatarajiwa kuwa wenyeji katika mchezo huo dhidi ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga Septemba 25 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Katika mchezo huo Simba inaingia na kumbukumbu ya kupoteza bao 1-0 dhidi ya TP Mazembe katika mechi iliyopita ya kilele cha maadhimisho ya Simba Day, wakati Yanga nayo inaingia ikiwa na hasira ya kung'olewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika mbele ya Rivers United ya Nigeria kwa jumla ya mabao 2-0. Chanzo chetu kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tuliweza kuzungumza nao kwa ajili ya kupata taarifa ambazo zinaendelea. Akaweza kusema kwamba tangu Simba ingie katika kambi yake nchini Morocco kisha Karatu jijini Arusha, Mo hakupewa nchi, hakuweza kuzungumza chochote au hakuweza kupata chochote, lakini alirejea siku ya Simba Day, na baada ya kurejea mara baada ya kutokuwepo nchini, akaweza kusema baada ya shughuli hiyo aliwaita wote, Gomes akiwa mtendaji mkuu pia wa klabu hiyo, lakini pia na baadhi ya watu ndani ya klabu hiyo, nikiwa nazungumzia mtendaji mkuu ni Barbara Gonzalez, kufanya kikao cha dharura. Tayari maandalizi kuelekea katika mchezo wetu na Yanga kimsingi naweza kusema yameshaanza, kwani baada ya tamasha letu la Simba Day timu ilipewa mapumziko mafupi ya siku moja, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Mo Dewji akiitisha kikao cha fasta na kocha mkuu Didier Gomes Da Rosa pamoja na CEO Barbara Gonzalez, kikao ambacho kilihusisha watu watatu tu, ikiwa na lengo la kujadiliana juu ya mchezo huo, lakini na mwelekeo mzima katika mashindano ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari timu ipo kambini na imeshaanza program zote za mazoezi, hivyo mipango yote iliyojadiliwa katika kikao hicho tayari kocha ameshaanza kuifanyia kazi, hivyo hatuna shaka yoyote ya kuibuka na ushindi, ila tu tuendelee kupeana moyo katika mchezo huu na kuelekea mchezo huo muhimu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na klabu ya Yanga. Lakini alichoweza kukizungumza Mohamed Mo Dewji ni kumjuza Gomes kuhusiana na kile ambacho anatakiwa kukifanya kwa wachezaji kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo ni bora na ambayo yatasaidia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuinuka na ushindi katika mchezo huo. Lakini pia Mohamed Mo Dewji ameonekana akizungumza na CEO mara baada ya kutokea mambo mbalimbali ambayo yamekwisha kufanyika ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akisisitiza uwepo mzuri wa combination baina ya viongozi kwa viongozi, lakini pia baina ya wachezaji kwa wachezaji kuelekea michuano ambayo iko mbele na asiweze kuwakuta kama ambayo yamewakuta klabu ya Yanga. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.